Sijui kama ulishawahi kusikia kuhusiana na mfuko wa afya wa pamoja au Health Basket Fund. Sasa huu tunauzungumzia tu kwa namna ambavyo umeweza kunufaisha mkoa wa Morogoro na wilaya zake, kwamba mfuko wa afya wa pamoja umechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za afya katika mkoa wa Morogoro na halmashauri zake kuanzia mwaka wa fedha 2021 2022 hadi 2024 2025. Mchango huu umewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya. Kati ya miaka hiyo ambayo nimeitaja, mkoa wa Morogoro ulipokea zaidi ya shilingi bilioni 21.5 kutoka kwa wadau wa maendeleo wa mfuko wa afya wa pamoja, na kati ya fedha hizo bilioni 20 zilitumwa kwenye halmashauri 9 za mkoa huo. Na fedha hizo zilikuwa zinalenga katika maeneo ya usimamizi na ufuatiliaji wa huduma za afya kwa halmashauri, usimamizi na ufuatiliaji huduma za afya ya msingi, lakini vile vile utoaji wa huduma za afya ya msingi. Basi wanahabari, tulipata fursa ya kutembelea wilaya mbili, lakini leo tutaangalia tu wilaya ya Mvomero na namna ambavyo imepiga hatua katika kuhakikisha inaboresha huduma za afya, na hapa tuliozungumza na watendaji katika wilaya hiyo, lakini vile vile tulipata fursa ya kuwasikiliza wananchi kwamba nao imewagusa kwa kiasi gani. Tuwasikilize alafu tutarejea.
Asante, naitwa Veridiana Kajala, ni katibu wa afya wa mkoa wa Morogoro. Katika fedha hizi kwa upande sisi wa mkoa na kwa upande wa CHMT zimekuwa zikitusaidia sana kwenye swala zima la usimamizi na uendeshaji wa mikutano au vikao kwa ajili ya maboresho ya huduma za afya. Pindi tunapokuwa tunapanga moja kwa moja, basi tunapanga yani katika masuala ya nini ya usimamizi na kufanya vikao. Na vile vile hizi fedha zimekuwa zikitusaidia kwenye usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya ufuatiliaji kwenye utekelezaji wa shughuli za afya kwa upande wa halmashauri mpaka kwenye vituo, kuona ni jinsi gani ambavyo hizi fedha zimekuwa zikitumika kwenye masuala mbalimbali. Vile vile hizi fedha zimekuwa zikitusaidia kwa mfano kwenye kuandaa kufanya ukaguzi wa bidhaa za afya, vile vile kwenye kuandaa mikutano mbalimbali inayohusiana na masuala ya mama na mtoto. Nilivyosema awali, pia ununuzi wa dawa kwa hizo 35%, lakini pia zimekuwa zikitusaidia kwenye kuendesha vikao mbalimbali. Hivi vikao ikiwa ni pamoja na kujadili takwimu ambazo zinakuwa zinatokana na ile uzalishaji au huduma ambazo zinakuwa zinatolewa.
Kwa majina naitwa Dr. Filipina Filipo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Kupitia kuongeza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba imetufanya tumeweza kusogeza huduma karibu kwa wananchi ambao kuna baadhi ya huduma ambazo walikuwa hawana. Kwa mfano, katika kama miaka mitatu mfululizo tulikuwa tumejenga zahanati, lakini zile zahanati zilikuwa hazina vifaa tiba. Ila kupitia Basket Fund tukafanikiwa kununua vifaa tiba ambavyo vimetuwezesha sisi kufungua zahanati. Tumeshafungua sasa hivi kwa miaka mitatu tumeshafungua zahanati zimefika 12. Kwa wananchi wameweza kupata huduma kwa karibu. Lakini ukiachilia mbali kufungua zahanati, kuna baadhi ya huduma pia ambazo tulikuwa hatunazo katika maeneo. Kwa mfano, huduma za upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito. Kwa miaka miwili nyuma tulikuwa tuna vituo ambavyo vinatoa huduma ya upasuaji wa dharura katika halmashauri yetu, tulikuwa tuna vituo 5. Lakini sasa hivi vimeongezeka, tunatoa zile huduma za upasuaji kwenye vituo 8, kwa sababu na hii pia imechangiwa na upatikanaji wa vifaa tiba ambavyo tulinunua kupitia fedha za mfuko wa Basket Fund, ambapo kwa sasa hivi tunaweza sasa kutoa upasuaji wa dharura kwa kina mama wengi ambao zamani walikuwa wanalazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kufata hizo huduma, lakini kwa sasa hivi tumeongezeza.
Kuhusu Basket Fund imetusaidia sana Kwa sababu katika hii basket fund inatusaidia kwenye tunaenda outreach kufanya sensitization huko vijijini, ambayo hiyo hela ndio inatumika kulipa watumishi. Vile vile tunapata madaktari bingwa Mama Samia, huwa wanakuja kila baada ya miezi 3, na wale wanatujengea uwezo mkubwa sana. Vile vile tuna daktari bingwa naye anatupa elimu zaidi kuhusiana na huku. Katika hii basket fund vile vile tuna ambulance ambayo vile vile inasaidia kwenye usafiri. Napo mnapata changamoto yote ya mzazi, tumepigiwa simu vijijini, kuna mzazi vituo vya jirani, kuna mzazi, tunatuma gari linaenda kumchukua mgonjwa. Hiyo nayo imetusapoti kwa asilimia kubwa sana. Na katika hivi vifaa tunashukuru na Basket Fund nayo kwa mkono wa Mama Samia tumeweza kupata vifaa ambavyo inatusaidia kuweza kuwasave hao watoto na akina mama. Nyuma tulikuwa tunawapeleka hospitali ya mkoa watoto ambao wanazaliwa kabla ya siku na wenye uzito mdogo, lakini kwa sasa hivi hatuwapeleki. Kwa hiyo tunawahudumia hapa hapa wilayani.
Naitwa Thomas Kideo Sagati, ni mkazi wa hapa hapa Mvomero Sokoine hapa. Kijiji cha Wami Luindo, wilaya ya Mvomero. Awali kweli huduma zilikuwa ni changamoto kwa sababu huduma zilikuwa mbali, Dakawa huko, Morogoro, sometimes mpaka Dumila huko au Turiani. Huduma kweli tulikuwa tunazipata mbali. Unafuu tumeupata, huduma ipo karibu. Na pia changamoto za zamani sio kama za saizi. Japokuwa changamoto zipo lakini zimepungua, sio kama zamani.
Kwa jina naitwa Mariamu Hassani Rajabu Mnyamisi, ni mkazi wa Dakawa. Huduma ya kliniki tunahudhuria, tunahudumiwa vizuri. Wamama wajawazito tunapokelewa vizuri, hamna changamoto zingine tunazozipata. Changamoto usafiri ni kawaida. Kusafiri lazima utoe changamoto, mgonjwa akipatikana lazima kuna Dumila waga tunaenda Morogoro. Ilivyosogea hapa karibu, tunaishia hapa karibu au tunaishia zahanati ya Dakawa. Huduma tumepata unafuu zaidi, tunashukuru Mungu.
Naam, ni maboresho haya katika sekta ya afya hapa nchini.
Kupitia mfuko wa afya wa pamoja, yani Health Basket Fund.
Ndiyo.
Huu mfuko ni wahisani, wanaweka fedha chini ya Wizara ya Afya kwa ajili ya maeneo kama pale nilivyotaja mwanzo katika masuala mazima ya usimamizi na ufuatiliaji wa huduma za afya kwa halmashauri, lakini vivyo usimamizi na ufuatiliaji wa huduma za afya ya msingi na utoaji wa huduma za afya ya msingi.
Ndiyo. Okay.
Nitaka kuzungumzia kitu kimoja tu hapo.
Ndiyo.
Umemsikia yule daktari anasema zamani walikuwa hawana huduma ya upasuaji, lakini kupitia fedha hizi na msukumo ambao ulikuwepo pale na serikali katika kuhakikisha huduma hiyo inapatikana, umesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Na mtoto, yeah.
Na ukijua Mheshimiwa Rais ndio champion wa masuala haya, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umesaidia sana.
Ni kweli. Ndio, nilichofurahi mfuko umekwenda kugusa pia kwenye zile huduma za msingi ngazi ya kijiji kule, zahanati au mtaa. Mimi huwa nafurahishwa sana kwa sababu kule ndiko ambako kuna mizizi ya afya yetu.
Sana kabisa.
Mgonjwa akiumwa leo hii, cha kwanza lazima atakimbilia kwenye zahanati yake. Kule ndo itampa picha sasa aende wapi mpaka wapi, afikie wapi. Kwa hiyo ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu mtaa tuko nao, vijiji tuko navyo, ni jirani zaidi hapo, sio mpaka kwenye hatua ile ya kata anza tumia umbali mrefu.
Yeah. Yes.
Juzi tulikuwa tunazungumzia masuala ya nani, ya fistula, tulikuwa tunazungumzia hapa na hapa amezungumzia kwamba huduma za dharura kwa mama mjamzito.
Yeah. Yeah.
Ndio hiki ambacho tutaka kukiona kwamba mwanamke kubeba ujauzito isiwe adhabu, yaani isiwe anasubiri matokeo mawili kwamba labda mwanamke aondoke mtoto abaki, au wote kwa pamoja waondoke.
Au mtoto.
Yaani ifike mahala kujifungua kwa mama mjamzito aone ni sehemu ya nani, ya jambo la kawaida.